Ukiangalia sasa katika namba ya Tanzania inakaribia na sasa ile ya Kenya. Ukiangalia kama South Africa, bado South Africa wanaweza fanya hata watu tourists zaidi ya milioni 7 kwa mwaka. So kama eneo hili la Afrika Mashariki ni bado tuko na kazi, tuko na jukumu la kuhakikisha tunaweza fanya vipi kuendeleza na kupata watalii zaidi. Na kama shirika inaweza kuwa ngumu, kama vile unapata mashirika ambayo ya serikali ya kitalii yanafanya vile wanavyoweza kuhakikisha at least wanaonyesha ulimwengu maeneo ambayo wanaweza enda kama Serengeti, Mara, Zanzibar, Mombasa, Diani, kokote. Lakini kama mashirika ya ndege hayatakuja kusimama na hoteli na serikali na kuhakikisha yeyote ambaye anataka kwenda Serengeti ama kwenda Zanzibar ama kwenda Diani anaweza fika huko vipi? Sisi kama mashirika ya ndege, hapo ndipo tuna hilo pengo ndio tunakuja na kujazia na kuhakikisha ya kuwa tutaweza yeyote ambaye anahitaji na angependa kwenda Zanzibar, tutakuwepo kuhakikisha amefika. So na katika kwa sisi kufanya hivyo tutahakikisha nambari za watalii zitaendelea kuongezeka. Tutaendelea kufanya code shares na mashirika ya ndege ambayo yanafika Mombasa, ambayo yangetaka watu wengine waendelee elekee Zanzibar, na kuna wengine ambao wanafika Zanzibar bado wangetaka kufika Mombasa. So katika hii movement sisi kama Jambojet tutakuja tunaingia kujaza hiyo pengo kuhakikisha yeyote ambaye anahitaji na angependa kwenda Zanzibar ama Diani ama Mombasa itakuwa rahisi na tunamwezesha na ni kwa bei nafuu, kwa sababu hiyo flight kutoka Mombasa hadi Zanzibar ni dakika 45, kuliko sasa ambapo mtu anaenda Addis Ababa masaa 2 alafu atandike masaa 3 kwenda kurudi mpaka Zanzibar na layover. Unapata mtu anachukua masaa 9 na bei ni mara tatu. So for us kama Jambojet tutahakikisha hilo pengo la watu kukosa usafiri baadhi ya Mombasa Zanzibar tumeziba na itakuwa kwa bei nafuu na kwa usalama na kuhakikisha hoteli zote ambazo zinajengwa hakuna kitanda, kila mtu watu wamewezesha kufika huko.